Siku 18 tangu mgomo huo kuanza, sasa wabunge wa upinzani wanapendekeza kumwondoa rais afisini kupitia bunge.
We as a coalition have instructed our team in the National Assembly, led by our leadership there, including party leaders who are represented there, to immediately start instituting impeachment proceedings against the President of the Republic of Kenya for violating the Constitution of the Republic that he swore to protect, to defend, and to uphold under whatever circumstances.
Kwa mujibu wa katiba kipengee cha 145, mbunge anaweza kuwasilisha hoja ya kumwondoa rais afisini ikiwa hoja hiyo itaungwa mkono na wabunge 117. Muungano wa Cord una wabunge 136. Lakini hoja hiyo inapojadiliwa bungeni ni lazima iungwe mkono na wabunge 233, idadi ambayo huenda ikawa kizungumkuti kwa Cord, ikizingatiwa Jubilee inajivunia wabunge 207. Endapo bunge la kitaifa litaidhinisha kuondolewa kwa rais, basi spika wa bunge hilo atahitajika kumjulisha spika wa seneti kwa muda wa siku 2 kuhusiana na uamuzi wa bunge la kitaifa. Bunge la seneti litahitajika kwa muda wa siku 7 kuangazia uamuzi huo, ambapo seneti yaweza kuunda jopo la maseneta 11 kuchunguza madai ya hoja hiyo. Iwapo jopo hilo litapendekeza kuondolewa kwa rais, maseneta 45 watahitajika kuunga mkono uamuzi huo ili rais kufurushwa afisini. Aidha, muungano wa Cord unaandaa kuungana na walimu siku ya Jumatano wiki ijayo kuishinikiza serikali kuwalipa walimu. Haya yanajiri huku chama cha walimu KUPPET kikiwasilisha ombi kwa bunge la kitaifa kujadili hatma yao.
Leo hii tumeweza kupelekea Speaker of the National Assembly pamoja na ule leader of the majority ambao mnamjua vizuri ni Duale, na pia leader of the minority, ambao hawa watu watatu wanaweza kuitisha kikao cha bunge cha hadhara na kuweza kukaa na kutayarisha vile walimu wataweza kulipwa pesa zao.
Huku mgomo ukichacha, Wizara ya Elimu inatarajiwa kuzindua shughuli ya mitihani ya kitaifa hapo kesho, ambapo ratiba ya mitihani ya KCSE na KCPE itatolewa, ambayo Waziri wa Elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesisitiza itaendelea kama ilivyopangwa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.